Sisi tunataka kutembea pamoja, Mheshimiwa Spika. Nasema kuna mambo ambayo tumekuwa tukisema ya umoja wa nchi yetu na kuleta mwisho siasa za ukabila. Na tukiongea tukiwa Western, tukiwa Rift Valley, tunaambiwa hayo tunayosemea Rift Valley na Western tuje tusemee hapa Mlimani. Na nimesema leo sababu niko Mlimani, ni lazima pia niseme yale nimekuwa nikisema Rift Valley na Western Kenya, ya kuwa umoja wa nchi yetu ndio muhimu zaidi ya mambo mengine yoyote, na hatuwezi kurudi kwa siasa za ukabila, na hatutakubali. Mimi nikiwa mzaliwa wa Mlima Kenya, turudishe watu wetu kwa siasa za migawanyiko ya maeneo na ukabila. Na sababu hayo ndio tumekuwa tukisema huko nje na tunaambiwa tuje tusemee hapa. Mimi nataka niseme, Bishop, vile unanijua na mimi Wakenya wananijua, mambo ya kuuziwa uoga na vitisho, mimi hayo Mwenyezi Mungu alinikomboa. Taratibu watu wetu. Na ndio niliuliza juzi nikiwa Rift Valley, mimi nikiwa kiongozi wa wengi, huyu senator mimi ni kiongozi wake, Wachira mbunge wenyu, Jane mimi ni kiongozi wao bunge. Siwezi hata dakika moja kuwaonyesha madharau ama ni watusi ama niwaambie ni lazima wanifuate cha nguvu. Kitu nitafanya ni kuwaonyesha uongozi ili wanifuate. And that is all we have asked of our leaders, the president, the deputy president. We have been telling them, mentor us as young leaders. Don't fight us. Don't demean us. Don't insult us. Mentor us to become better leaders tomorrow for the sake of Kenya. Nikiuliza hiyo, mimi sijasema ukija hapa uambie huyu Jane sababu hajakufuata kwa dance umuite kagunia ati ni gakunia tondu ndanathie ndaci nawe. Macio nĩ mahĩtia, na mahĩtia tũmete kĩ? Mahĩtia tũmete kĩ andũ aitũ? Tondũ ndĩraugire na no ngũcokera na njokere. Tuache kurudi kwa siasa za ukabila. Tuache kuchochea wananchi tukijitafutia makuu, mnasikia tukitishwa. Mimi sitatishwa na mtu kwenda kuambia watu wa Kameme wanitukane. Nimewaambia hata kesho asubuhi waniamkie. I will continue to tell you the truth as it is. To niĩ ndigetĩkĩra tũte andũ aitũ nĩ ũndũ wa maũndũ maitũ. Etangure haha. Ndĩ haha. Mugabe e haha. Innocent. Hata kama sio innocent sana. Investor, si mmeona hata Western kuna wazungu. Unajua tusipotembea mtafikiria ati oh, ile watu ya Western Waluhya ni watu weusi, sura mbaya. Sasa si mmeona iko mzungu anaitwa investor. Na nikio turaugire, I agree with the president. Tuachiliwe sisi kama viongozi, tutembee Kenya tujuane. Nyinyi leo hamngejua Western kuna mzungu. Kuna mtu anaitwa Innocent Mugabe, sio Mugabe yule alikuwa wa Zimbabwe, na yeye sio innocent sana ukimwangalia. Na hawa watakwambia yale mambo ambayo yako kwa mpango wa hii serikali. Hizo barabara tunasema ya Nyahururu, Rumuruti kwenda Nanyuki, Mau Mau Roads, Mheshimiwa Kanyotu MCA witũ, si ametuuliza mambo ya bei ya maziwa watu kuchelewa kulipwa. Hiyo kazi ni kazi ya Wizara ya Kilimo, ya Cooperative Development, na pia mkumbuke in the office of our Deputy President ambaye ni wetu hapa, kazi ya maziwa, kazi ya kahawa, kazi ya majani chai, Iko kwa hiyo ofisi ya Deputy President ndiye anafanya mambo hiyo. Na hiyo Kanyotu anauliza mambo ya maziwa. Nakumbuka rais alisema tukiweka pesa kwa budget, mkulima wa maziwa awe nalipwa minimum na KCC 50 shillings akiwa hapa KCC Nyahururu. Akatuambia pia mkulima akipeleka maziwa within a period isiyopita wiki 2 alipwe maziwa yake. Nataka niwatangazie wiki iliyopita, hii wiki imeisha, kwa bunge la kitaifa tumeweka pesa, Mheshimiwa Kanyotu, ya kuhakikisha wakulima wetu wa maziwa wanalipwa. Na ndio maana nasema heshima. Nimesikia speaker, sababu uko hapa na Mheshimiwa Senator ametuambia mkiongea mambo ya Unity Western, tumeonyeshwa picha zako ukishirikiana na MCAs 60 na wabunge wa Western Kenya. Tunaulizwa mbona speaker akiongea about unity of Western Kenya hayaambiwi ni mkabila. But there is a mark of difference, Mr. Speaker, between what you are doing. You are uniting your people behind a cause for the sake of the development of the Western region of our country and uniting them to work with other Kenyans. You are not coercing, you are not intimidating, you are not insulting leaders in Western Kenya and telling them that they must follow you as their leader. That is a mark of difference. Here in the mountain, we are being told, you must follow me. Mimi ndiye muthamaki, ni lazima munifuate. Hiyo mimi nilisema hakuna cha lazima. Ukitaka tukufuate, tuongoze kwa heshima, au sio? Usitukane viongozi. Usione Mwangi Kiunjuri umuite huyu ni Gakonia, uone Wachira huyu ni Komerera, uone huyu seneta huyu ni Kunda Ngotume. Akundaga kũ na atũmagwo nũ na agatũmwo kũ? Kana tiguo? Nĩkĩo niĩ ndĩroria na gĩtĩo, tuikare na gĩtĩo, tũtĩe atongoria arĩa angĩ, lakini usituambie ni lazima tukufuate. Wewe ndiye muthamaki, wewe ndio kiongozi, unatuongoza ukitupeleka wapi, ama unatuongeza ongoza against what or against who? And I want to agree with what somebody has said here. Sisi kama watu wa eneo hili la Mlima Kenya, William Ruto alitembea hapa akituomba kura? Nĩokire? Nĩatũhoire kura? Kwĩ mũndũ haha waheire William Ruto kura tondũ nĩwerwo nĩ mũndũ? Si tulimpea kura zetu kwa hiari? So tukikwambia usituambie ati watu wa Mlima Kenya walipea William Ruto kura sababu yako, that is an outright lie and a falsehood, and I cannot associate myself with falsehoods and lies. The people of the Mount Kenya region voted for William Ruto because they understood him, they had gotten to know him, they knew he was a leader who was to lead Kenya in a better way. We never voted for William Ruto because one leader told us to vote for William Ruto. Mimi nilianza kufanya kazi na William Ruto 12 years ago.